Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Nipo hapa eneo ya Manzese, nimekuja kumwona champion Simba IDDI PIALALI ambaye yupo kwenye maandalizi makali sana kuelekea pambano la utangulizi atakalocheza katika pambano la kumsindikiza mdogo wake bondia Ibrahim Class atakayecheza pambano linaitwa The Class Night Fight Championship. No titi, no surrender, kazi ipo, litakalofanyika Masaki tarehe 27. Bana, Simba IDDI PIALALI anacheza na bondia kutoka nchini Zambia anaitwa SIMON NGOMA. Bondia huyu alishawahi kuja hapa akacheza pambano na Ibrahim Class iliyofanyika PTA last time, kipindi cha nyuma kidogo, miaka miwili mitatu, mwaka gani?
Kama mwaka mmoja nyuma toka kucheza.
Mwaka mmoja au sio miwili mitatu hivi?
Hapana, kama mwaka mmoja nyuma.
Mwaka mmoja nyuma. Ya, na ni pambano ambalo kusema kweli ilikuwa kali sana na alionyesha upinzani mkali sana kiasi cha kwamba Ibrahim Class alishinda pambano hilo kwa tabu, lakini safari hii anarudi tena Tanzania kucheza na Simba IDDI PIALALI. Hebu tuambie mambo vipi?
Da, nashukuru Mungu nipo poa kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie umejiandaje kucheza fight na bondia anaitwa SIMON NGOMA, kuendana na uzoefu wako na jinsi ulivyomuona alivyokuja kucheza hapa na Ibrahim Class.
Kwanza napenda kushukuru na mshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu yetu si wa Tanzania na duniani pia, kwa sababu napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, sasa hivi ametoka lakini yupo na bado anaendelea na physical training pamoja na kuniandaa vizuri kwenda tarehe 27. Najiandaa kwa kutosha na nipo vizuri. Napenda kuwatoa wasiwasi mashabiki zangu wa Tanzania pamoja na wa timu Pialali wa Manzese pamoja na kote wa Tanzania wanaonisikia. Mechi ni kali, mechi ni mzuri kwa sababu bondia ni mzuri sana, kwa sababu sijawahi kucheza na bondia mbaya, wote wacheza nao ni wazuri. Kwa hiyo SIMON NGOMA ni bondia mzuri, alishaonyesha challenge, alicheza na Ibrahim Class na Watanzania walimuona kupitia Azam TV, walimuona na akaonyesha ubishi mkubwa sana. Ile mechi nafikiri ilikuwa balaa, shika ni kushike mpaka raundi imeisha, Class ilikuwa sio poa. Kwa hiyo SIMON NGOMA anarudi tena na mimi ndio bondia nilomchagua kwa sababu muona rekodi yake ipo vizuri na ana wina wina juu. Kwa hiyo nafikiri atanipa challenge sana kwa sababu ni bondia mzuri na mimi napenda kucheza na bondia wazuri, kwa sababu kucheza na bondia wabovu watakuwa hawanipi challenge, lakini huyu ni mzuri, najua tutapigana, nitampiga, lakini atanipa challenge kidogo kuliko ni mwezi wa 9 ndio kwa sipati tabu sana kwenda mwezi wa 9. Kwa hiyo nachoambia watu wa Tanzania na wana Manzese na Sifa Boxing Club pamoja na Zengwe Tiger nani Danger pamoja na Manzese Backtown na Manzese wote, tuelekee mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 5 tuende kufanya maajabu na itakuwa ngumi mzuri kweli, kwa sababu kila mtu anataka kuona Pialali anafanya nini safari hii. Sasa nakuja na staili mpya. Yaani lazima ukae. Yaani utaki usitaki utakaa na kwenda mwezi wa 9. Yaani hii ni salamu, naenda kutuma salamu kwa tarehe 27 kwa wale wapinzani wangu wanaoniona. Sasa nimejiandaa kwa kutosha. Naomba Mungu, naomba Watanzania muwepo, na hata kama Mwenyezi Mungu anataka kumchukua mtu wake asimchukue mpaka tarehe 27 ipite hii game, ila mali amuone Pialali anafanya nini katika ringi tarehe 27. Kwa napenda kuwashukuru Tanzania mje kwa wingi kupitia Azam TV na media zote.
Asante sana. Vipi huyu SIMON NGOMA yeye anacheza uzito gani?
SIMON NGOMA anacheza kilo 66 na hata alivyocheza na Class alipanda uzito, mfano aliofuatia akacheza kilo 66 mpaka kilo 69. Kwa hiyo anakuja kwenye kilo zangu kilo 66 na tulisaini kilo 66 na yeye mwenyewe ndio kilo anazochezea sasa hivi. Kwa hiyo ametufuata kwenye uzito wetu na nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na fight yako na Mfaume imeishia wapi mpaka sasa?
Fight ile ipo mwezi wa 9 tarehe 1 ipo pale pale. Mfaume ana mechi tarehe 30 mwezi wa, siwezi kumzungumzia huyu mapafu ya kuku. Ila sasa mimi namweka huyu mapafu ya kuku.
Mapafu ya kuku. Ah, mwanangu, una uhakika?
Huyu mapafu ya kuku, yani huyu safari hii atanijua mimi nani. Yaani kiasi kwamba ni mguu wa shingo mguu wa roho. Jamani, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amfikishe Mfaume mwezi wa 9 na game yake asiharibu, na mimi game yangu tucheze wote, tusiharibu, tucheze game vizuri. Namwombea kwa Mungu acheze vizuri Na mimi na nicheze vizuri ili tukutane mwezi wa 9 tumalize ubishi mimi na yeye, kwa sababu yeye anajiita mapafu ya mbwa, yeye mapafu ya kuku, kwa sababu mtoto mdogo sana. Kwa hiyo sasa acheze vizuri na mimi nicheze vizuri, tukutane mwezi wa 9. Ila sasa mimi ndo nina kibarua kwa sababu nina game ngumu kuliko ni Mfaume. Mfaume ni game nyepesi, lakini tarehe 27 ni game ngumu kweli kuliko ni bondi, kuliko ni Mfaume. Mfaume sio mgumu, ila huyu ni mgumu. Kwa hiyo nikipita hapa namuona kawaida sana, napiga nokoti mbaya, hawezi kumaliza kwa sababu namjua uzoefu wake. Hiyo ni mdhaifu, ni bondia, ni mdhaifu, ni bondia na upaniki, ni bondia hana maajabu. Kwa hiyo kwanza naomba Mungu Mfaume acheze game yake salama, aoneshe mchezo mzuri, twende mwezi wa 9. Na mimi Mwenyezi Mungu anisimamie, nioneshe mchezo mzuri tarehe 27 na nishinde, wote tushinde. Tuende mwezi wa 9, kwa sababu akipigwa yeye itakuwa sio mzuri, hata mimi itaniuzi hope. Na mimi nikipigwa itauzi hope. Kwa hiyo wote tushinde, twende mwezi wa 9 tukauane. Na sio tukauane, mimi naenda kumuua. Yaani safari hii yule anamtegemea safari nishamfunga mikono na kila kitu. Kwa hiyo safari yani kazi anayo, yaani ni mwanzo mwisho. Anisumbui na hatonisumbua. Na nyinyi Arusha mmejionea, wengi wa Tanzania na watu ni magrupu. Watu Tanzania waliona, lakini ndio magrupu wanasema, ah, bwana yule Mfaume alikuwa anajiandaa kumpiga KO Pialali. No. Mfaume alikuwa na hofu, alikuwa muoga. Ile game alikuwa amefunga mikono muda wote, hakuweza kutoa mikono kwa sababu ndio wewe mjitrain, umetrain makocha wazuri. Umekaa na kocha wako umetrain. Kwa nini unashindwa kupiga raundi ya kwanza? Umekaa unavizia tu, unavizia muda wote. Cheza watu waone. Alikuwa na hofu. Sasa ile hofu atoe hofu. Tucheze ngumi mwezi wa 9 watu waone. Watu waone nani bondia wa ukweli, nani mwanaume. Kwa sasa tunataka nani mwanaume kati ya mwezi wa. Kwa hiyo Mfaume acheze vizuri tarehe 20 tarehe 30 acheze vizuri, na mimi Pialali nicheze vizuri ili tuoneshe mchezo kwa Tanzania, tuoneshe burudani. Hizi ni ngumi, ngumi ni kazi yetu. Tuoneshe burudani, watu wapate burudani, wauzungumzie Pialali, bwana, hapa ni kweli. Lakini sio kama vita, no, tucheze ngumi watu waone, wapate starehe. Yaani hii ni burudani, watu wanataka kuona michezo, nani ipo vipi, nani anasomeka vipi, lakini bila kucheza huwezi kuonekana. Huwezi kutoa burudani mzuri kwa Tanzania, huwezi kuona wewe ni bondia na gani. Kwa hiyo onesha kiwango ili mradi watu wakuone na tuwe tukatambie, tukifika tukafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru, ila tarehe 27 wa Tanzania na mashabiki wote kwenye magrupu na wale wapinzani wangu ni grupu, basi nafikiri na kukaribisheni tarehe 27 tuende mwezi wa 9. Nashukuru sana.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Simba Iddi Pialali akiripoti ripoti nzima kuelekea pambano la tarehe 27 litakalofanyika mwezi huu wa 5 hapa hapa jijini Dar es Salaam pande za Masaki, likiwa limeandaliwa na promoter Mdeme Sports Promotion. Ndio waandaaji wa pambano hili la tarehe 27 litakalofanyika Masaki jijini Dar es Salaam. Bana, nikiripoti kutoka hapa Sifa Boxing Club nikiwa na champion Simba Iddi Pialali, niko na mashabiki wengine hawa hapa wadau wakitusapoti katika kuhakikisha kabisa tunafanya kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.